Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuna bahati kubwa tuko katika tawi la Mwabuma. Kwa taratibu za mkoani Simiyu na mkoani Mara, kila tawi wanajumuiya Atfal, Khudam, Nasrati na baadhi ya lajna, tunasoma kitabu tuliopewa, vitabu tofauti tofauti. Aliyepewa kitabu fulani wanasoma zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Halafu tunawapatia maswali kutoka kitabu na wanahifadhi yale maswali na wanajibu. Kwa hiyo katika taratibu hizo leo tuko katika Mwabuma na nimekuja hapo kabla ya kusoma hapa tutakayosoma leo na kufafanua mambo ambayo yameongelewa katika kitabu hiki. Wamesoma na hao wengine mara moja, lakini wengi wao wamesoma mara mbili mbili kurasa ambazo walikuwa wana fursa ya kuzisoma. Kwa hiyo niwaulize kila mmoja ajitambulishe na kurasa ngapi amesoma na mara ngapi amesoma ili tufuate hatua ya mbele. Ndio.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Bayat, masharti ya Bayati na majukumu ya Muhammadia. Nimesoma kurasa 61 kama tulivyopangiwa na nimerudia mara mbili.
Kwa jina naitwa Daudi Musa, natokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha masharti ya Baiati kurasa 61, nikarudia nikakomea kurasa 44.
Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Meda Jomani kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati sura 20, nimerudia mara mbili.
Bora musome kurasa ngapi? Sura 20 inakuwa kurasa ngapi? Kurasa 20. Amesema sura 20 au kurasa 20? Aha. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Suleiman Nkinda kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati
Kurasa ngapi?
Kurasa 2.
Aha.
Majina naitwa Aslati Selemani tokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Baiati kurasa 10, nimerudia mara mbili.
Nimerudia mara mbili, 10. Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Happiness Nkinda kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma sura ya 42.
Kurasa
Kurasa wa 42.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Sawa.
Nimesoma kitabu kupitia ukurasa wa 56.
Mpaka 56?
Ndiyo, nimerudia mara mbili.
Mara mbili. Unaitwa Fatma Maige. Aha, huyu binti hajui kusoma wala kuandika, hata jina lake. Kusoma kwake ni rafiki yake ambaye amekaa karibu kwake. Yeye anamsomea, yeye anasikiliza. Halafu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa kichwa kizuri na anahifadhi, anakumbuka anachosikilizishwa, tuseme anachosikiliza. Kwa hiyo hongera sana, umesoma mara mbili alafu zaidi ya 50 kurasa, eh? Mashallah, mfano kwa wote.
Kwa jina naitwa Asrati Mange, natokea Mwabuma. Nimesoma kurasa 56, nimerudia mara mbili.
Mashallah, mashallah.
Kwa majina naitwa Hailati Omari, kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 51 mara mbili.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Nasanza Star kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 56 kurudia mara moja.
Sawa, vizuri, tupo wote, usiwe na aibu.
Kwa majina naitwa Liku Mangasi, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja. Kwa majina naitwa Liku Mangesi, nimetokea tawi la Mwabuma, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja.
Mara moja, sawa. Na wengine hawajaja, wangapi hawajaja?
Kama 10.
Kuna 10, sawa na maelezo ya Mwalimu Saibu, wasichana na wavulana hawakuweza kufika kwa sababu ya majukumu yao hapa na pale ya nyumbani, haswa katika kambi hili, lakini wamesoma kitabu hiki na wanaendelea kusoma. Sasa tumekuja hapo kwa kuwa kitabu hiki ni cha habari ya kiroho. Kitabu hiki kinahusu habari ya kiroho, na mara nyingi inakuwa ngumu kuelewa mara yani sehemu nyingi tu. Mwalimu Saibu atasoma na mimi nitasikiliza sehemu pamoja na hao waliosoma mara mbili mbili na wasiosoma, tutamsikiliza mwalimu. Jambo ambalo nikiona linataka ufafanuzi nitamsimamisha na nitafafanua, nitalifafanua. Mkiona jambo hili halieleweki, neno hili anasemaje, mimi sielewi, naweza kuinua mkono na kusema, kuuliza kwamba hapo sijaelewa, naeleweshwa. Sawa. Mwalimu yupo ambaye ni ustazi wenu, akiona mwenyewe kwamba hapa jambo hili lazima nilifafanue, yeye au mimi tutalifafanua ili kilichoandikwa kwenye kitabu hiki kieleweke vizuri sana. Imeeleweka? Haya, tunaanza kusoma ambapo ambao wana vitabu wanasoma pale. Tuko kwenye Dibaji, tunaanza. Kitabu hiki ni masharti ya baiati na majukumu ya Muahmadia. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabu cha masharti ya baiati na majukumu ya Muahmadia sawa na Qurani na hadithi na maandiko ya Hazrat Masihi Maud alayhi salam, na kimeandikwa na Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadallahu ta'ala binasir aziz, Khalifatul Masih wa tano. Mfasiri ni Sheikh Abdullah Hussein Juma.
Dibaji kuhusu mwandishi Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasril azizi, khalifa mtukufu wa tano wa Masihi Maudi alayhi salam, alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1950 huko Rabwa, Pakistan. Yeye ni kitukuu wa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian Masihi Maudi alayhi salam.
Kitukuu ni nini? Mjukuu, mtoto wa mjukuu ndio kitukuu, au sio? Kijana wa mjukuu ni kitukuu. Sawa, twende.
Mnamo mwaka 1976 alipata shahada ya masters katika kilimo kutoka Agriculture University Faisalabad, Pakistan. Alikwenda nchini Ghana, Afrika Magharibi mnamo mwaka 1977 kutumikia jumuiya kwa miaka 7. Katika historia ya Ghana, mara ya kwanza kabisa alipanda ngano na akavuna. Baada ya kurudi Pakistan, alihudumia jumuiya katika ofisi mbalimbali. Alichaguliwa khalifa baada ya kifo cha Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu, khalifa wa nne mwaka 2003. Siku hizi anakaa huko London, Uingereza na anaongoza jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya duniani kote.
Vizuri.
Kuhusu kitabu Masharti ya Bai'at na Majukumu ya Muahmadiyya, kitabu hiki kinakusanya hotuba mbalimbali zilizotolewa na Khalifa mtukufu wa tano ayyadallahu taala binasril azizi katika lugha ya Kiurdu. Katika hotuba hizo masharti ya bai'ati yameelezwa kwa fasaha sana kulingana na Qur'an tukufu, hadithi na maandiko ya Sayyidina Ahmadi alayhi salam. Kitabu hiki kilifasiriwa katika lugha ya Kiswahili na timu ya wafasirina mbalimbali. Kazi hii tukufu ilianzishwa na Maulana Sheikh Abdullah Hussein Juma na baadhi ya hotuba zilifasiriwa na Maulana Sheikh Bakri Abedi Kaluta akisaidiwa na Maulana Asifu Mahmud Bati na Maulana Sheikh Yusufu Athumani Kambauraya, na baadhi ya sehemu za kitabu zilifasiriwa na Maulana Sheikh Muzaffar Ahmad Irani. Halafu Maulana Sheikh Jamil Rahmani Rafik, amiri na mbashiri mkuu wa zamani wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya nchini Tanzania na Kenya, na Sheikh Muzaffar Ahmad Irani, amiri na mbashiri mkuu wa zamani wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya nchini Tanzania, wakaichunguza na kusahihisha tafsiri hii na kuilinganisha na matini ya Kiurdu kwa uangalifu sana. Aidha, ndugu kadhaa wakasaidia kwa njia mbalimbali kama vile Sheikh Ansar Hussein, Sharifu Saidi Tanwir Mujtaba na Dr. Muhammad Shafiki Sehgal. Hao wote walishughulikia kazi hii, wanastahili kushukuriwa na kuombewa. Mwenyezi Mungu awajalie malipo bora na akubali huduma yao. Amin. Tafsiri hii ni tunda la deski ya Kiswahili. Chaudhry Muhammad Ali MA, Wakilu Tasnif, Tariki Jadidi, Rabwa, Pakistan, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2013.